Safi bwana, mnaendeleaje?
Huku kwema kabisa bwana, unaongea na Mgala kutoka Bongo5.
Ndio ndugu yangu.
Yes, kwanza pole sana, najua upo nje ya nchi kwa majukumu zaidi.
Ndio.
Bwana, kumekuwa na taarifa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba umehama EFM. Pengine hizi taarifa zina ukweli wowote?
Ya, ni kweli nimehama EFM juzi rasmi na sasa nahamia Wasafi FM,
Yes. Yes.
na kama ilivyotokea wakati naondoka ITV na kwenda EFM, basi ndivyo imetokea hivi sasa naondoka EFM na kwenda Wasafi.
Yes. Yes. Okay.
Nimekaa miaka 6 nafikiri mchango wangu umetosha.
Mm.
Sasa nikakabiliane na changamoto mpya.
Yes, aha. Kuondoka kwako pengine ni kwa heri kabisa au pengine kuna chochote kimetokea?
No, hakuna, kusema kweli nimeondoka kwa heri na tumeagana vizuri.
Mm.
Inawezekana upande mwingine usipokee vizuri, lakini ndio wakati unasema ukifika huna haja ya kushindana nao, lazima ukubaliane nao.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeondoka vizuri, nimewaaga na nilitumikia miaka 6 kwa uadilifu mkubwa.
Mm. Yes.
Sasa wacha nikakabiliane na changamoto nyingine, manake hizi kazi na bado tutabaki kwenye tasnia hii ya utangazaji.
Mm. Yes. Okay, bwana Chumvi, pengine hawa mashabiki wako ambao labda walikuwa wamekujua zaidi kupitia EFM, pengine nao una chochote cha kuambia kuhusiana na kazi yako mpya?
Kuambia mambo yanarudi vile vile kuanzia Jumatatu, magazeti, michezo inarudi vile vile kupitia Wasafi 88.9, magazeti time ile ile saa 1:30 asubuhi, na michezo itaanza saa 2 kamili mpaka saa 5.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kitu kinaitwa Sports Arena, wakae tayari kukisikiliza kupitia Wasafi FM.
Yeah, Sports Arena. Okay.
Na tutakuwa live pia Wasafi TV, live YouTube na social networks zote ya.
Yes. Mm. Okay. Maamuzi yako pengine ni ya muda mfupi zaidi au mlikuwa nayo toka muda mrefu kidogo, mlikuwa na mvutano tu na upande huo mpya?
Mazungumzo yalianza muda mrefu,
Mm.
tumevutana vutana, lakini mwisho tukafikia makubaliano.
Yes.
Maana sio kazi nyepesi, manake kuliondoa mimi lazima tuhakikishiane mambo mbalimbali, maana sio swala leo kwa kesho tu, haikuwa kazi hiyo.
Yes. Kuna pengine labda kuna vitu utamisi kweli kutoka pale ulipotoka?
Kuna
Kuna vitu utamisi kutoka hapo ulipotoka? EFM namaanisha.
antamisi tu udugu wa wale ambao nilikuwa nao, lakini wanasema unamaliza kazi huku unaenda kutengeneza udugu mwingine, tawamisi tu.
Mm. Yes. Mm. Yes. Timu yako pengine mpya itakuwa na watu wangapi? Timu yako mpya itakuwa na watu wangapi kwenye Sports Arena?
Timu yangu mpya ina watu mpaka sasa 8.
8.
Itakuwa watu 8.
Hongereni sana.
Yep.
Na pengine kuna
Miongoni mwao yupo Edo Kumwembe, mmoja wa wachambuzi wakubwa kabisa wa soka, tutakuwa naye pia.
Yes. Yes. Yeah. Mm. Na wengine pengine wakubwa wakubwa.
Ndio. Wengine yuko Winga Teleza, Yusuf Mkule, yuko Sports Lady Mwanaidi Suleiman.
Yes. Yes.
Hao nilikuwa nao EFM.
Wow. Yes.
Wameamua na wao tuwe pamoja huko katika safari mpya.
Okay, hongereni sana ise, na pia nikutakie tu mazoezi mema. Naona kuna uko kwenye mazoezi bila shaka.
Niko mazoezini sasa hivi tunavyoongea. Mimi jioni huwa nafanya mazoezi sana.
Yeah, unajipanga kwa game ya Jumapili.
Najiandaa na Rock City Marathon Mwanza.
Ah, okay.
Yeah.
Uko Mwanza eh?
Yes. Nitakuwa Mwanza, yes. Nitakuwa Mwanza weekend inayokuja hii.
Yes. Okay.
Yeah.
Shukrani sana Bwana Kitenge.
Asante sana.
Haya.